Mtoto huyo aliyeuawa amefahamika kwa jina la Samike Mponeja, na baada ya kutekwa watekaji waliomba familia ya mtoto huyo itoe kiasi cha shilingi milioni 7.
Katika hili tukio, wale watoto walikuwa watatu, walikuwa wanachunga ndama. Wawili walitumwa fimbo, wakamwacha yule mmoja wao. Sasa katika kurudi wakakuta mwenzao yule mmoja hayupo, wakauliza kwamba mwenzetu kashaenda wapi? Akasema ameshawafuata huko mlikokuwa amefuata fimbo. Sasa hapo ndo ikaendelea utafuti sasa kufika mpaka kwa uongozi. Kesho yake ikapulizwa kipenga, tukaenda kwenye tukio pale kwenye ile familia, na kweli tukakuta kuna upotevu wa mtoto. Wakaendelea kutafuta mpaka leo hii mtoto ameshapatikana, lakini ameshapoteza uhai wake.
Mzazi alipotoa taarifa alisema mtoto wake alienda kuchunga. Baada ya kufikia mchana saa 7 akawa anapigiwa simu na watu ambao hawakujulikana wakimuulizia uko wapi, akawaambia niko nyumbani. Lakini alivyodai mwenye mtoto, baadaye kuna watu walifika nyumbani kwake wakajaribu kumuulizia, lakini baadaye walitoka. Baadaye wakampigia simu wakamwambia mtoto wako tumemteka, tupe milioni 7. Bila milioni 7 mtoto hautamuona. Kia saa 11 walimtumia message ikimwambia bro, kama umeshindwa hatutaweza kukusubiri.
Mtoto huyo alichukuliwa na watuhumiwa wa Agosti 6 mwaka huu na mwili wake kupatikana Agosti 19 ukiwa umetundikwa juu ya mti.
Sasa tunao watuhumiwa watatu kwenye tukio hili, na tumetoka mwanzo, jeshi la polisi limejitahidi kuwapata na limewakamata. Taratibu zingine zitaendelea. Natoa rai kwenu, ipo haja ya kushirikiana na jeshi la polisi kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu unaona wa kwanza kupata madhara ni sisi wananchi ambao tunaishi na wahalifu. Kwa hiyo sasa lazima utambue mhalifu hana ndugu, hana jirani.
Wale wahalifu ni vijana wadogo sana ambao wanaweza wakafanya kazi, na hii Malampaka imebarikiwa kuwa na fursa nyingi sana. Kuna fursa ya ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kuku, kwa sababu kuna pumba, kuna chenga za mchele, lakini vijana wengi hawafanyi kazi, wanafanya mambo magumu. Niwaombe sana vijana tubadilike na tufanye kazi. Hakuna jiwe litaacha kugeuzwa kuhusu tukio hili. Tutachukua hatua kwa waliopatikana na ambao hawajapatikana, kama wamehusika wapo. Tutafanya uchunguzi wa hali ya juu na vyombo viko makini kuhakikisha kwamba jambo hili waliohusika wote sheria inachukua mkondo wake.
Kutoka Maswa mkoani Simiyu, Anita Balingilaki wa EATV.